Alright, mtazamaji, karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na wakati huu niruhusu basi tuenende katika maeneo kadha wa kadha ambayo niweza kufika katika Pita Pita za kwangu na nikujuze. Wasema kwamba ulimwengu huu una vimbwanga na visanga, eh? Naam, karibu tena zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, nikumbushe kwamba hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukisha subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Tuenende kwa pamoja, usiachwe nje kwa vyovyote vile. Baada ya kusubscribe hapa itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu basi nikapate kufika katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika. Nilianzia katika eneo la Mtwapa. Mtwapa iko kule Malindi. Mtwapa kuna mwanadada mmoja hapa ambaye kulingana na wenyeji wanasema kwamba ni mpole sana, ambaye basi alikiri kwamba alianza tabia ya kutokuwa mwaminifu kwa ndoa yake baada ya mme wake kufika mahali ambapo hakuwahi mwamini. Dada huyu ni mpole, alafu mme wake anamshuku kila wakati. Oh, ametoka ameenda kwa duka, sijui amechelewa kidogo, anamshuku. Anamshuku. So anapomshuku mpaka dada anasema, nilifika mahali kaona jua ananishuku, so wacha nikue real kila ambacho anashuku. Kwa hivyo akaamua kutokuwa mwaminifu. Swali ambalo najiuliza pale ni yeye mwenyewe tu alitaka kutokuwa mwaminifu ama amekosa kuwa mwaminifu kuanzia the word go, ama ni mmewe ndiye alimsukuma kutokuwa mwaminifu? Tafakari zaidi. Kwa hivyo je, nini ilimsukuma pale? Ni mmewe ama ni mwenyewe tu ama wasemaje? Kwa hivyo lakini yeye anasema kwa sababu sikuwa naaminika, so hata nifanye nisifanye basi hata hawezi niamini, so ni heri tu. Haya, semi kitu. Kitoka kule basi nikawa ukitafakari hayo, nikavuka mpaka eneo la Kaseve. Kaseve iko Machakos County, yani Machakos, eh? Ambapo basi kule Kaseve kuna jamaa mmoja wa hapa alibaki hoi baada ya mkewe kuhepa na pesa alizonuia kumlipia mahari. Habari zinasema kwamba mke wake wa jamaa huyo alipotea siku chache tu kabla ya jamaa kupeleka mahari kwao, na jamaa alipompigia simu demu huyo alimfahamisha kwamba sherehe ya kulipa mahari haingefanyika kwa kuwa alitumia pesa hizo kulipa mkopo. Mama alikuwa amechukua loan. Sasa loan inapatia mama stress. Unajua watu tunakuwa na akili tofauti. Mama anasumbuliwa akili na loan, mzee anasumbuliwa akili na mahari. Kwa hivyo anasema sijalipa mahari. Kwa hivyo akaangalia mzee anaona hapana, mimi nilipe mahari. Mama akaona hii loan inanisumbua. So mama akaiba pesa. Siku chache kabla waende kulipa mahari, akaenda akalipa loan. So akahepa nyumbani. Mzee akamwambia, wewe uko wapi? Tunapanga kwenda kulipa mahari. Mama akamwambia hiyo shughuli, sherehe ya mahari haitakuwa. Kisa na maana pesa zenye zilikuwa hapo nilipa mkopo. Akiwa yeye ni mzee kwa boma, utadu. Mama alishakucheza. Ai! Okay. Naam, unapotafakari hayo mpendwa msikilizaji, nikasema haya yamezidi. Naam, nikafika eneo la of course nikiwa tu pale nikavuka mpaka eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, yasemekana kwamba kuna polo mmoja wa hapa aliyefika eneo la Likoni huku akitarajia kukutana na kipusa waliyejuana kupitia mtandao, alilazimika kuomba nauli ya kurudi bara. Kundi la vidosho lilipompora kila kitu alichokuwa nacho. Yaani jamaa, umekutana na msichana kwa mtandao, wakaona wacha tukutane. Msichana mwenyewe ni wapi? Ni kutoka Likoni. Jamaa akajua sasa mimi nishaangukia. Akapanga safari wakati mmoja kwenda kukutana na kidosho huyo. Kwenda kufika kule Likoni, akapata kidosho si mmoja, kumbe wako kadhaa. Kumbe wamempangia njama. Jamaa alishughulikiwa, akaibiwa kila kitu mpaka simu. So akirudi kugutuka hivi hana chochote, ilibidi aombe fare. Na sasa unajua utaomba nani? Kwa sababu simu ndiyo iko na contacts za marafiki. So yule ambaye contact yake kwa akili yako maybe, ama uombaombe tu hapo, kwa ombaomba hapo nirudi bara. Unajua kutoka Likoni mpaka bara, haya ni hela ngapi? Kwa hivyo tafadhali usipatane tu na mtu kwenye mtandao ukafikiria ushafika, labda umefikiwa, utajui. Haya, kwa hivyo please, when the deal is too good, think twice. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Nyali. Nyali bado ni Mombasa. Kule Nyali kuna demu mmoja wa hapa alizua kizaazaa kwa kumkabili mumewe vikali, akimlaumu kwa kumsumbua na kumgombeza kila wakati. Unajua wale wanaume ambao wanapenda kugombanisha mke wake, kumgombanisha. So siku moja mke akafika mahali akasema, akafika ile inaitwa boiling point. Amenyamaza ukimgombanisha, uko mkali. So siku moja akaamka. Unajua wakati umezoea wewe unaongea, yule amenyamaza. Wakati anapoinuka yeye utadu. Kwa hivyo mama akainuka, mzee akajua hajui. Tafadhali, haya, usiwe na mazoea ya kumgombanisha mwenzi wako wa ndoa. Haya, siku moja kitaumana, kitakuramba. Niruhusu nimalizie eneo la basi la inaitwa Ilkerin kule Narok. Ilkerin kule Narok, yasemekana kwamba kuna buda mmoja wa hapa ametakiwa akome kumbembeleza mme wa binti yake amrudishe mkewe kwake baada ya kutengana kwa mwaka mmoja. Inaarifiwa kwamba Kipusa na mmewe walikuwa wakikosana kila mara hadi jamaa akachoka na yeye. Unajua watoto wakifika mahali ni watoto wako ndio, lakini wamekosana. Kama mzazi wastahili kufanya nini? Binti yako na mme wake wamekosana. Ukiangalia kwa akili yako kama mzee unaona hii ni kitu kidogo, lakini kwao imekuwa ni kitu kikubwa. Na ndio hao basi wameachana, mpaka wameachana, wametengana whole year. So jamaa anaenda kwa mwanamume amwambia please rudianeni tu, rudiane. So is it okay? Is it wise kwa shauri warudiane? Maana kuna watu wanamwambia mzee, utawashauri warudiane hivi alafu akisharudiana wauane. Then what will you do? Wakishauana. So wacha tu akae. Na wewe pia ni babu, unataka watunze ndoa yao, wakae pamoja. What will you do? Ni swala ambalo liliibuka katika eneo la Narok. Haya, ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM. Nataka tuzidi kutafakari kwa pamoja, zidi kusemezana nami pale. Lipi limekubamba zaidi? Lipi ambalo una maoni yake? Je, kuhusiana na hili la baba kumbembeleza mme wa mwanawe kwamba apate kurudiana ni sawa si sawa? Na vile vile pia Dempole kusema kwamba yeye imebidi akue aanze mchepuko kisa na maana mme wake anamshuku hawezi akamwamini. Vipi maoni yako kwa hayo yote na mengineyo? Lipi ambalo waweza wasemaje kuhusu lipi eh? Sema nami hapa kwenye comment section. Hapa chini kuna pahali pa comment section, weka comment yako pale. Na vile vile pia kuna neno subscribe. Usisahau, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, nitakuwa vema zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, ambapo tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe. Bye bye.